Niite NJ. Jina yote ni Noah Jalango. Nataka kuongelea hizi mada zote na sitaongelea sana mada ya Bobi Wine. Mimi naongelea Kenya. Mimi ni Mkenya. Sijui ni kwa nini alipigwa risasi. Kwa hivyo mada ya number 1 nimemalizana naye. Mimi sijui. British kurape mama ama msichana Wananyuki, na bado wakubwa wa Kenya wamenyamaza. Kabla tujaendea wao, tunafaa tuendee hawa wetu. Hawa ndio waliwakubalia kukuja na wamesikia kilio cha watu wa Nanyuki, na kama kuna kitu watafanya, hao kwanza ndio tunawaendea, ndio watuambie ni kwa nini wamama wanarepiwa, wanakulwa bila kukubali. Hiyo ndio rape, kukula mtu bila kukubali.
Kubali.
Kama hajakuwa haja prepare, umeforce. Hata kama ni mama mkubwa umeforce mapenzi, eh? Hiyo ndio rape. Serikali ya Kenya kama wako aware wamefanya nini? Kutoka Nanyuki hadi Nairobi kuna vijana huko. Nimejua hiyo sauti ilisikika huko na bado wameregeza kamba. And I want to inform the office of Nanyuki, kama bado watazidi kunyamaza na tendo kama hii, basi ni wao pia wanafaa kuendewa. Hakuna vile mta encourage kitu kama hii kuendelea. Tafadhali tusaidianeni kwa kazi. Tusione ni kila kitu tunalilia president, tusione ni kila kitu tunalilia vice president, tusione ni kila kitu tunalilia head of security. Security inaanza na wewe kwanza before ifike pale mbele. Kama watu wa Nanyuki wamenyamaza, sisi bado pia tutanyamaza hapa Jacaranda. Hauwezi toka hapa kwenda vita pale na watu wa huko wamenyamaza, si mtagongo? Munaenda kuleta vurugu huko ama mulete vurugu hapa CBD na pale wamenyamaza. Wakinyamaza tunawasaidia kunyamaza, wakipiga nduru tunawasaidia kupiga nduru. Nimemaliza. Jacaranda kupewa kazi. Charity begins at home. Sisi wenyewe tunakufa hapa, tunashikwa hapa, tunauawa hapa. Mgomo ikikuwa hapa ndio destination. Siwezi tetea bunge la Jeevanjee, siwezi tetea bunge la Kisumu penye natoka, natetea bunge la Jacaranda penye ninaishi. Jacaranda wamesimama na Raila Odinga kwa muda mrefu zaidi. Hata kabla Raila hajapeana kazi kwa vijana wa Jacaranda, ningeanza hata na Babu Owino. Babu Owino ako na ofisi tatu. Babu Owino ako na ofisi tatu. Ako na CDF, ako na county na ako na national. Lazima Babu pia ajue sisi tuko na tumesimama na yeye. Yes, tuanze na Babu tukipanda kwa baba. Lazima Babu ajue vijana wako na yeye, achukue yenye atachukua. Mabakio Raila Amolo Odinga apeleke Ethiopia. We are tired kupiga nduru Jacaranda.
Na usiwache kukuja.
We are tired kupigwa risasi Jacaranda. We are tired kushikwa milimani kila siku kotini. This time round tunataka hata tushikwe pale Ethiopia. Tumemwagia mtu vumbi pale, ama tumechoma mtu na maji.
Ngoja hadi Yesu arudi.
Once Odinga umeingia, ujue ground yako ni Jacaranda.
Na asipomeki huko AU utafanyaje?
Asipomake tumejua plan B yetu. Na hiyo usiulize. I think nikimalizia nataka nikuambia senator.
Wacha pana, unaharibu seneta ni nani?
Chunga sera zako. Asanteni.
Mchunga ng'ombe ana
Order, hii mambo yako kuweko.
Yeye Mimi sijaeko.
Nilikukataza jana.
Yeye ndiye ameniita.
Mtu akiongea jana.
Huyu mwenye amevaa I can't reach down wewe.
Sawa. Bwana
Unajua
Asante sana Bwana Spika, kwa majina wananijua kama Quiet.
I can't reach down.
Chenye nataka kuongea ni kuhusu Bobi Wine. Wacha nikuambie Museveni, uko na miaka 38. Tumezaliwa tukikupata kwa uongozi.
38.
Unaona? Kwa uongozi ukiwa miaka 38 kwa uongozi. Ukiangalia Bobi Wine ni kijana mdogo sana. Mimi nashangaa wewe rais ambaye umeshazeeka, ambaye wewe ndio unafaa uheshimu vijana, unataka kuua ndoto ya Bobi Wine. Wacha tukuambie Museveni, tulikuona ulikuwa hapa Kenya. Sisi tunakuambia hivi, wachana na Bobi Wine. Hivyo unataka kumuua, hata wewe ukawa ukijua hapa mapua imeangalia chini, pia utaenda hapa chini. Hakuna vile utataka kuua kijana mdogo kama Bobi Wine, kwa sababu amejitolea, anataka kupigania watu wa Uganda, anataka kukomboa Uganda kwa mikono ya umateka yako. Wewe wacha nikuambie, kama Museveni uliingia kupitia kichaka, usitake kuleta hiyo katiba ya upumbavu na ukatiba ya kutaka kuangamiza wana Uganda. Tunakuambia hivi, lazima Bobi Wine apatiwe heshima yake, ni kiongozi kama wewe. Vile ulizaliwa ukabebwa miezi 9 kwa tumbo ya mama yako, hivyo ndo Bobi Wine amebebwa kwa tumbo kwa tumbo ya mama yake. Uache kudictate wana Uganda. Wana Uganda muache kudiktatiwa. Na sisi tunasema kama kuna Gen Z Uganda, msimame strong.
Waliwekwa
Msimame strong. Haitakuwa huyu, haitakuwa Museveni ati yeye anataka. Wacha nikwambie, utakuwa mkali, lakini ukali inakuja kuisha. Wacha tukwambie Museveni, tulikuwa hapa Kenya na mtu anaitwa Biwott Total Man. Mwenyewe ndo alikuwa anatafuna watu kama vile mamba anatafuna samaki kwa maji. Ako kwa hii mchanga. Tunakwambia kina Amin Dada ako kwa hii mchanga. Wewe ni nani? Who are you? Wewe unaanza kudictate wana Uganda. Unataka kuua Bobi Wine. Tunakwambia jaribu bwana. Uliona chenye kilifanyika Kenya. Wacha vile umekalia wa Uganda kama chapati. Tunakwambia Museveni, we don't fear you. We don't fear you.
Not we.
Sisi tunaitwangwa, hatuchekangi. Hiyo kitu sisi tumekataa zaidi. Kitu kingine nikitoka hapo, wacha niwaambie British.